Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, napatikana katika mkoa wa Lindi, najihusisha zaidi na ufugaji wa sungura wa kisasa. Na siku ya leo nimekuja kuwaletea darasa zaidi linalohusiana na changamoto ya ugonjwa wa mafua kwa sungura. Ugonjwa wa mafua ni ugonjwa ambao hatari sana kwa sungura, kwa sababu ugonjwa huu endapo pale kama mfugaji hauto uchukulia umakini zaidi, unaweza kukutia hasara kubwa sana katika banda lako au katika mradi wako wa ufugaji wao wa sungura wa kisasa. Na mimi leo nitadili zaidi kuelekeza sababu ambazo zinapelekea sungura kuumwa mafua mara kwa mara, ila pia dalili za huo ugonjwa wa mafua, na nitaelekeza madawa ya dukani na madawa ya asili. Utengenezaji wa madawa ya asili utatengeneza vipi ili mradi kwamba upate kuwatibu sungura wako kwa wepesi zaidi, ili usipate tena changamoto hiyo na upate kuzalisha, upate kuendeleza mradi wako vizuri zaidi. Na tunaomba sapoti yako kubwa sana ya kuendelea kusubscribe channel yetu pamoja na kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii, ili wenzetu pia wapate elimu hii kwa urahisi zaidi. Kuna sababu kuu mbili ambazo zinapelekea mara kwa mara katika ufugaji huu wa sungura ugonjwa wa mafua kujirudia mara kwa mara. Na tukianza na sababu ya kwanza, sababu ya kwanza ni kuhusiana na jinsi ya ujengaji wa haya mabanda ya sungura. Utakuta kuna mfugaji mwingine anatengeneza banda la sungura bila kupata elimu ya kutosha ya ujenzi wa mabanda ya sungura. Kwa hiyo unakuta kwamba anatengeneza lile banda kwamba analiziba sana sehemu nyingi. Kwa hiyo hata mzunguko wa hewa mule ndani katika banda unakuwa hakuna mzunguko wa kutosha. Kwa hiyo kama kunakuwa hakuna mzunguko wa kutosha, kwa hiyo katika yale mabanda kunakuwa kunatengeneza hali ya joto sana. Kwa hiyo ile hali ya joto inayobaki mule katika banda lako unakuta ikija kukutana na harufu ya mkojo pamoja na harufu ya mavi pamoja na mabaki mabaki ya chakula ambacho vipo katika yale mabanda, kwa hiyo unakuja kujikuta inatengeneza hali ya hewa nzito sana. Kwa hiyo hii hali ya hewa inapelekea sungura wako pia kuugua mara kwa mara ugonjwa huu wa mafua. Ila pia mwingine utakuta anatengeneza mabanda ambayo anatumia wavu tupu. Kwa hiyo akitumia wavu, kwa hiyo unakuta sehemu kubwa zaidi ya lile banda inakuwa ipo wazi kabisa. Kwa hiyo unakuta sasa mwingine anaenda kuyategesha yale mabanda sehemu ambayo inapita upepo mwingi. Na sehemu ambayo inapita upepo mwingi au upepo mkali, hii hali pia inampelekea sungura wako kupata mafua mara kwa mara, kwa sababu sungura hahitaji kukaa sehemu ambayo ina upepo mkali zaidi au ina baridi kali zaidi. Kwa hiyo lazima unapotengeneza mabanda yako utengeneze mabanda ambayo yako vizuri, kwamba yawe na uwezo wa kuzungusha hewa, yani hewa hiyo inaingia na kutoka ikiwa safi, ila pia ya mabanda hayo hayo yawe na uwezo wa kutengeneza kidogo aina ya joto joto fulani, ili mradi kumweka katika hali nzuri sungura wako. Na pia nyingine inapelekea uchafu. Asilimia kubwa ya wafugaji unakuta kwamba wanakuwa wavivu sana katika ufanyaji wa usafi. Kwa hiyo ule uchafu uchafu unavokaa mara kwa mara bandani, kuna harufu fulani kali ambayo inazaliwa katika mabanda yako ya sungura. Kwa hiyo usipokuwa makini, ule uchafu wanavovuta pia ile hewa inawasababishia hata wao wenyewe pia kuugua huu ugonjwa wa mafua mara kwa mara. Na sababu ya pili ambayo inapelekea sungura pia kuugua ugonjwa wa mafua, kutokuwa makini katika swala zima la chakula ama msosi kwa ujumla. Unakuta wafugaji wengi sana wanakuwa wakishajua kwamba sungura anakula majani makavu, utakuta 90% kwamba yeye anakwenda kukata majani ambayo yameshakauka yenyewe. Kwa hiyo unakuta yale majani ambayo ukikata ambayo yameshakauka yenyewe polini moja kwa moja, yana asilimia kubwa sana ya kugandaganda vumbi. Kwa hiyo unaweza ukaja kukuta kila siku unalisha yale majani na sungura wako unakuwa ule ugonjwa wa mafua hauponi. Unajitahidi sana kutumia baadhi ya madawa, kwa hiyo unakuta pia ule ugonjwa ukikaa baada ya siku 3 wiki unajirudia tena mara kwa mara. Hii ni sababu pia ambayo inapelekea sungura wako kuugua huu ugonjwa wa mafua. Ila pia katika masuala mazima ya chakula, kwa wale ambao labda unatengeneza mwenyewe chakula, basi hakikisha zile malighafi unazozichukua, hakikisha malighafi ziko vizuri, bado hazijaharibika. Sababu zingine zikiharibika zinakuwa zinatoa pia harufu kali. Kwa hiyo zinapotoa harufu kali au zikiwa na vumbi kali, mfano labda ni pumba limekaa sana muda mrefu, linakuwa na uvundo fulani. Kwa hiyo ule uvundo pia sungura akiunusa mara kwa mara inapelekea na sungura wako pia kupata huu ugonjwa wa mafua. Kwa hiyo tunashauri zaidi katika swala zima la kuhusiana na majani makavu, ni vizuri zaidi ukakata majani yaliokuwa mabichi, yaliokuwa masafi vizuri na ukayaanika ndani kwako mwenyewe. Kwa hiyo pale yakikauka ndio itakuwa chakula kizuri sana katika kuwalisha sungura wako, kwa sababu pia kitakuwa kina virutubisho vyote vya msingi na muhimu ambavyo vinafaa katika mwili wa sungura wako. Tukija katika kipengele cha dalili za ugonjwa huu wa mafua ambazo zinawatokea mara kwa mara sungura wako, dalili ya kwanza kubwa zaidi utakuta sungura wako unapomwanza ugonjwa wa mafua anakuwa anapiga chafya mara kwa mara. Kwa hiyo ukishaona dalili hii sungura unakuta kwamba chafya akikaa dakika 2 dakika 3 anapiga chafya mara kwa mara, ujue hiyo ni dalili kubwa kabisa ya ugonjwa huu wa mafua. Ila pia utakuta sungura wako anatoa uteute puani au tunaweza tukaita makamasi. Kwa hiyo hii pia ni dalili ya kujua kwamba sungura wako ameshaanza kupata ugonjwa huu wa mafua. Na mwingine pia unakuta hata macho yanakuwa kidogo yanazidi, yanakuwa manene kidogo. Na ukiwa mkali zaidi inapelekea hata macho pia kutengeneza kama uteute fulani vile mzito mzito fulani. Kwa hiyo hizi zote pia ni dalili ambazo za ugonjwa huu wa mafua. Kwa hiyo kama mfugaji ukishaanza kuziona dalili hizi, basi hakikisha unatumia dawa iliyokuwa bora zaidi katika shamba lako, ili mradi kwamba kuwatibu, ili mradi isije kukuletea hasara zaidi. Na kwa wale ambao bado wanahitaji mafunzo ya ufugaji wa sungura, kama kawaida bei zetu ni zile zile ambazo tumeshazishusha sasa hivi kwa gharama shilingi 5,000 tu. Mafunzo haya utayapata kwa muda wa mwezi mzima na mafunzo haya yatakuwa endelevu. Kwa hiyo utakapokuwa tayari kwa muda wowote unaweza ukalipia kupitia namba yetu ya simu ya 0623 19 12 38. Ila na kwa wale ambao wanahitaji vitabu pia, vitabu vyote vinauzwa kwa gharama ya shilingi 10,000. Kitabu cha ufugaji wa sungura na kitabu cha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za ujasiriamali. Kwa hiyo ukishajihakikishia dalili hizo zote zimepatikana katika mfugo wako wa sungura, basi jitahidi sana kuchukua hatua ya kuwatibu kwa haraka, kwa sababu ugonjwa wa mafua unapelekea sana sungura wako kukosa hamu ya kula. Kwa hiyo anapokosa hamu ya kula, pia sungura anakuwa anadhoofika na inapelekea pia hata kufa kabisa. Kwa hiyo ukifanya masiala unaweza kusababisha hasara kubwa sana katika mabanda yako. Ila na hapa kuna madawa ya aina mbili ambayo tunayatumia sana katika kutibu ugonjwa wa mafua na kinga kwa ujumla. Madawa, tukianza na madawa ya dukani, asilimia kubwa sana katika kutibu ugonjwa wa mafua tunatumiaga sana hizi dawa za antibiotic. Dawa ambazo mara nyingi sana wanatumia hata kuku. Na dawa nzuri zaidi ambayo tunaiona hata sisi tukiitumia shambani kwetu na inatupa matokeo ya haraka zaidi ni dawa ambayo ile Tylosin au kwa jina lingine wengine wanaita Tylodox. Dawa ile ni mzuri sana katika matumizi ya kutibu ugonjwa huu wa mafua kwa sungura wako. Ila pia kuna madawa ya asili. Madawa ya asili hapa sasa leo ndo nataka nikufundishe dawa ambayo utaitumia na itakupa matokeo ya haraka sana katika kutibu ugonjwa huu wa mafua. Ila pia hii dawa inatumika pia kama booster, yaani ya kukuza vizuri, na pia inatumika kama kinga zaidi katika shamba lako. Kwa hiyo hii inategemeana na wewe mwenyewe unahitaji kuitumia kwa mfumo upi. Kama unahitaji kuitumia mfano kama kutibu, maanake ushaona ugonjwa umeshaingia katika shamba lako na unahitaji uwatibu sungura wako wapone kabisa. Hii dawa utaitumia mara tatu mfululizo, mara tatu, siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo hapa utakuwa unatibu kabisa ugonjwa. Na hii dawa ni dawa ya asili kabisa, tunatumia viungo tu. Hivi viungo ndio vinapelekea kutibu huu ugonjwa kwa urahisi zaidi. Na kama unahitaji uitumie kama booster au kinga, Mojawapo katika mfugo yako utaitumia mara mbili tu kwa wiki. Kwa hiyo unaweza ukaitumia mara mbili au mara tatu kwa wiki, siku tofauti tofauti. Unaweza ukaandaa ratiba iliyokuwa nzuri kwamba utaitumia labda Jumatatu, kama unaitumia kama kwa njia ya kinga, unaitumia Jumatatu, utaitumia tena Jumatano, utaitumia tena Ijumaa au Jumamosi. Kwa hiyo hapo utakuwa unatumia tu kwa ajili ya kuwakinga zaidi sungura wako ili wasipate hii changamoto ya ugonjwa wa mafua. Na kama unataka kuutibu moja kwa moja utatumia siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo ukitumia unaweza ukatumia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Inategemeana na wewe mwenyewe atakupa matokeo kiasi gani. Na hapa mara nyingi zaidi tunatumiaga kitunguu swaumu, tunatumia tangawizi, ila pia tunatumia binzari. Binzari tunachukuaga ile binzari yenyewe mbichi kabisa, pamoja na tunachukuaga mtakalang'onyo au mkaktas. Iko kipande kama hiko ambacho tunaki nani hapo tunakisaga hapo ni cha cactus. Na unaweza ukatumia kusaga kwa kutumia iko kisagio, au pia unaweza ukatumia hata blender ukavichanganya kwa mara moja ukavisaga na ukaenda kuitia katika maji. Ila pia tunapenda sana kuongezeaga, mwingine anaweza kaongeza aloe vera pia inasaidia kama utakosa huo mtakalang'onyo au cactus, au pia unaweza ukatumia pia kiazi damu au beetroot. Kwa hiyo na sisi kama sisi mara nyingi sana tunaitumia hii kama booster na kinga. Kwa hiyo tunapenda sana tunaongezea ile beetroot kwa sababu ina virutubisho vingi zaidi. Kwa hiyo inamfanya kwamba sungura awe na kinga iliyokuwa bora zaidi, na sungura wako utajikuta anakuwa vizuri kwa haraka zaidi na anakuwa na kilo nzuri. Na hii idadi yake utachukua idadi sawa. Kama utatangawizi utachukua moja, kitunguu saumu kimoja, nani binzari ile binzari mbichi utachukua pia moja, umeona. Utachukua na pilipili yako moja pamoja na kipande chako cha huyo mtakalang'onyo, au utachukua kama utapata aloe vera sio mbaya pia unaweza ukachanganya, na utachukua kidogo ile beetroot yako utachanganya. Baada ya kuchanganya utakoroga vizuri. Baada ya kukoroga mkorogo wako unaweza ukaiacha kuanzia masaa 2. Endapo labda umechelewa zaidi, umeitengeneza asubuhi hiyo dawa yako, kwa hiyo unaweza ukaiacha kwa muda masaa 2. Ikisha hakikisha kwamba ile dawa yote imeshaingia vizuri katika maji, imechanganyika vizuri, unaweza ukaichuja, na ukimaliza kuichuja utahifadhi katika vyombo vyako ambavyo unahitaji kwenda kuwekea sungura wako. Ila pia kama itakuwa usiku ni inakuwa vizuri zaidi. Unaweza ukatengeneza usiku ikalala mpaka asubuhi. Asubuhi pale unaenda kuwekea sungura wako. Na kama unahitaji kuwekea kwa ajili ya kutibu zaidi, ni vizuri zaidi ukawapa chakula kwanza kilichokuwa kikavu, wakala sana sungura wako. Unaweza ukawawekea chakula ukawaacha kwa muda masaa 2 hadi 3, alafu kisha ndo utachukua hiyo dawa utawekea kama hivyo. Sababu ukiwawekea hivyo itawafanya sungura wako watamani maji, watakuwa na kiu na watakunywa kwa wingi. Kwa hiyo wanapokunywa maji yale kwa wingi inakuwa rahisi zaidi katika kutibu huo ugonjwa wao. Na kiwango chake kwa hivyo viungo ambavyo nimevitaja hapo utaweka kwenye maji ya lita 5. Kwa hiyo ukiwekea katika maji ya lita 5 itakuwa ni vizuri zaidi, na utaenda kuwawekea sungura wako vizuri. Ukishawekea watapata kuyatumia, na hii ni dawa ambayo ni bora zaidi na inatupa matokeo yaliokuwa mazuri sana hata sisi hapa shambani kwetu, na ndio maana tunapenda sana kuitumia. Kwa hiyo kama wewe mfugaji unaweza ukaichukua hiyo ukaitumia kwako na wewe. Na dawa hii ukiitumia mara kwa mara kama boosters pamoja na kinga, ugonjwa wa mafua itakuwa ni historia, na hata baadhi ya magonjwa mengine yatakuwa hawasumbuliwi sana sungura wako. Ila pia inasababisha nyama kuwa tamu zaidi na bora zaidi kwa sababu ni viungo asili kabisa. Na pia tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa wale wote ambao mnajitoa sana kwa kusapoti yenu ya kusubscribe, kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Tunajua nyinyi ndio chachu kubwa sana ambao mnatufanya hata na sisi pia tuwe na moyo mkubwa zaidi wa kuendelea kutoa madarasa haya YouTube, ili mradi na wewe ukianza ufugaji wa sungura upate kujiingizia kipato. Kwa hiyo tunawashukuru sana Na darasa linalofuata nitaendelea zaidi kuhusiana na magonjwa mengine ya sungura pamoja na tiba zake. Nitazungumzia zaidi tiba za madukani pamoja na tiba za asili kwa ujumla. Asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ.